Ni aje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Yep.
Mwijaku bwana ameweza kuposti hapa video akiwa yeye pamoja na mkewe.
Okay.
Jamaa kama kawaida yake anatoka asubuhi na nini, mke wake anamsindikiza na nini.
Okay.
Sasa li jamaa linasemaje? Ni Mwijaku.
Yep.
Diamond ashagajaribu kumfuatilia mke wake akashindwa.
Kwa maana yake alikuwa anataka mwenye, yani walibishana au ilikuwaje? Kwa sababu kama unajua alikuwa kabla hajamuoa au ilikuwa kabla hajamuoa,
Inawezekana kipindi amemuoa sasa Mwijaku na Lee, labda Diamond akaona aingize mistari zake pale.
ajaribu kurusha mistari. Kwa sababu Diamond anakwambia yeye mwenyewe anasema kwamba ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa mwaka 2018 kitu kama vile alipenda kufanyia kule kwa Tandale. Anasema kwamba mimi kipindi kile sijatoka nilikuwa natamani sana, yani wale watoto wazuri, yani wale watoto wakali wote nilikuwa natamani, yani mtoto mkali, yani nikimpata huyu, yani alikuwa anatamani kipindi hajatoka. Sasa alipopata nafasi ya kutoka anakuambia bwana zikawa sema kwamba kwa sababu nimepata ka platform fulani ambako wenyewe wana sometimes wananishobokea, kikweli nilikuwa nakuwa kwa nao watoto wazuri. Umeona, kwa hiyo huenda alikuwa anaona sasa huyu mimi mtoto huyu mtoto ambaye anamilikiwa na Mwijaku mwana mkali sana, nitafute namna ya kuweza na mimi kumnasa, au kwa sababu ya maneno yake ya kusema mara amezaa na Tanasha nini, ndio maana akasema acha nikunyoshe na wewe, ngoja nifanye taratibu. Au ilikuwa kwaje? Unajua ni mtu hadi mwanaume kutaka kufanyia hicho kitu ni hatari sana. Alafu anakufahamu.
Alafu na Mwijaku naye anafahamu.
Na Mwijaku anafahamu, au mke wake alikuja kumwambia, au mke wake alikuja kumuoshea Diamond amenitongoza yani.
Huenda kalimdanganya na kama nini? Unajua sometimes si feti.
Kwamba ile sifa mimi Diamond, mimi hadi natongozwa na kina Mondi. Kwamba Diamond kanitongoza, yani nimemkatalia kabisa, siwezi. Mwijaku akasema kwamba okay, point, akatunza, akasema ipo siku nitakuja kulipua. Kwa hiyo leo ameamua kujizalilisha, mke wake aitongozewa na Mondi.
Bwana, hebu tuangalie kwanza hapo video ambayo bwana Mwijaku ameweza kuiposti. So kama ambavyo umetoka kuiangalia Mwijaku tu, huyu shabiki mmoja hapa akaja akasemaje, usije ukajinyonga siku moja hutoamini.
Okay.
Anasema usije ukajinyonga siku moja, maana hutokaa uje uamini. Mwijaku akaja akamwambia kwamba haitatokea brother, kashindwa Diamond hapa na visenti vyake wakati mrembo yuko Botswana. Anasema nani ataweza kwa sasa? Anasema tulia wewe.
Kwamba alishindwa Diamond.
Mwijaku anasema kashindwa Diamond hapa na visenti vyake wakati mrembo yuko Botswana.
Okay. Kwa maana yake mke wake alikuwa Botswana, Diamond alikuwa anamfukuzia. Kwa hiyo ni maana yake kabla hajaja kwa Mwijaku sasa maana yake si ndio hivyo? Kwa sababu ameshindwa Diamond amsendea kipindi mrembo yuko Botswana, lakini asiva hajawezi, nani atakayeweza? Kwa sababu ameshamweka yuko kwenye mikono ya Mwijaku. Mwijaku anaamini kwamba yeye ana techniques zote za mahaba, yani ana kila mbinu ambayo na mwanamke hawezi kuchomoa kwake. Kwamba wewe unakuwa uko full package, yani unajua kama ni mahaba unajua, kama ni kukea unajua, kama nini unajua, kila kitu unajua, afu na mambo ya pesa yapo, hizi hela ndogo ndogo nini zipo, unafanya unamtoa tu pesa kwa mke wako, mambo yanakuwa ni bulbul. Kwa hiyo anasema kwamba walishindwa hao, leo hii aje aweze mtu tu from nowhere. Diamond alishindwa na pesa zake. Kaeni kwa kutulia, hamtaweza.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Mwijaku na kesho wagongee nyingine waumie. Ungesa kwamba pipa na mfuniko vimekutana. Ete pipa na mfuniko.
Mambo ni bulbul.
Kwa sasa kwamba anasemaje? I wish nipate mke kama huyu wako brother.
Mko juu sana. Much love from Kenya.
Watu wengi wanatamani sana yani. Mimi miongoni kiukweli ambao natamani nipate mwanamke wa hivi, na nimeshagundua kupata mwanamke wa hivi mara nyingi nakuwa naambiwa tu Tanga, naambiwa nenda Zanzibar, nenda Mombasa. Yani nataka nicheze nayo kwanza mwambao huo wa bahari huo nicheze niangalie kabla siingia kanda ziwa na Kigoma, kuangalia pia huko ziwani kuna watoto gani. Nataka nicheze na bahari kwanza, bahari ya Hindi. Nikishamaliza nimekoswa, narudi sasa huko.
Kwa sababu naambiwa hata historia ya watu wa Tanga si watu wa mapesa.
Yeah.
Si watu wa kutaka pesa.
Hawapendi pesa. Lakini naambiwa kwamba mtu kujichanganya kule usirudi, si hasa ndo ananishtua sana hizo kauli zao kwamba ukijichanganya ukienda Tanga kule unaweza usirudi kabisa, kwa sababu kule wanaweza wakakupoteza pia ukawa kule kule.
Wenyewe ni mahaba.
Anasema pia na uchawi pia si upo mimi hata
Na sometimes unaweza usitekwe na uchawi mahaba.
mimi mapenzi hakuna kuniteka basi. Mapenzi tu ni sound ndugu zangu. Mimi na hapana natoroka tu. Labda kama kuna vitu vingine ambao wananiwekea, lakini tu ni mahaba tu kama mahaba ya kawaida. Hawanishiki.
Umeingia saa kwamba mtaalam shemeji yetu ni mzuri mashallah. Kwa sababu kwamba tatizo umesahau tu kutag location nyumbani kwako wapi aisee. Sasa kwamba kama wewe ni mwanaume wa kuanzia miaka 30 na huko kwenye peji yangu nikupe tu pole kwa kunifollow. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani uko ndani hamuwezi kutengenezana tai mpaka muje mtoke nje kila siku. Kwa sababu kwamba mke mwenye upendo na mwenye hofu ya Mungu. Hongera sana Mwijaku.
Yeah.
Sasa kwamba Mwijaku na kesho, nimerudia. Hapa mwingine akaja akasema kwamba hivi huwa hamna dress table, hamna dressing table, bedroom hadi muje kibarazani ndo mrekebishane tai. Anasema wewe ni mtani wangu lakini too much.
Imezidi.
Imezidi.
Kweli kwa nini haya mambo ni sometimes ni kuwaumiza tu watu, muweze kuona wivu na wamtamani kwamba na mimi natamani kuwa kama Mwijaku na mke wake. Natamani kuwa na mwanamke ambaye anafanania na sifa kama za huyu DC wa Instagram. Hivyo tu.
Huyu hapa anasema kwamba hivi shemeji huwa hakuandai mpaka mtoke nje jamani, kwa sababu kwamba hayo sio mapenzi bali ni mahabbati. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba halafu mkiitwa wanaume, kwamba halafu mkiitwa wanaume na yeye ataenda kweli. Anasema gari ya mwanamke, nyumba ya mwanamke, kila kitu cha mwanamke. Mwijaku sio mwanaume mwenzenu jamani.
Na Mwijaku anakili, anakubali kwamba vile vitu na mke wangu anataka kunijengea nyumba nyingine. Na anafurahi, yuko proud kwamba mke wake, lakini ni kawaida mtu anakuzidi kipato nini fresh. Yaani sema tu ni kwamba kama hujawahi kuzoea ile situation ya kulelewa ya kuwa yani mwanamke ndo anatoa hela ya kula si nini, unakuwa unajisikia vibaya kwamba hii nyumba ni ya mwanamke, mafuta yameisha, mimi sina hela, namwambia mwanamke anaweka. Kwa hiyo ina kidogo kama hujazoea inakuwa ni ngumu sana. Lakini kama ushazoea kitonga, mbona mapema tu.
Kwa sababu kwamba yani bwana, kuna muda mpaka mtu nakufuru Mungu kwa kuwapendelea wengine. Kwa nini wao tu? Si tutapata lini mahabati kama haya? Kwa sababu kwamba DC mkeo anahitaji fimbo ndefu achapike. Sasa kwamba hivi huyu Mwijaku huko kwao Kigoma kijiji chao kinaitwaje?
Kajula mimba.
Kwa sababu kwamba mibusu karakabao, uchafu wa hali ya juu. Kwa nini mibusu eti karakabao?
Karakabao.
Kwamba Mwijaku alipopiga busu hapo la mdomo kidogo.
Ameshtua. Sasa mbona hata sio chafu huo. Kiss tu ya upendo ndogo ndogo hizo.
Umgesa kwamba jamani, watu watasema mnajidai, lakini huo ndo ukweli. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba penzi lako Mwijaku lina moto sana. Kwa sababu kwamba una moja moja unabadili hiyo begi mzee. Unatakiwa kwamba unatakiwa uwe nazo hata begi tano tofauti tofauti. Wewe kila siku ni hiyo hiyo moja tu
Ya ofisi.
ya ofisi hiyo.